Ya kupambana na ufisadi EACC. Wakati imefika Wakenya tukubaliane pamoja ya kwamba tuondoe tume hii ya kupambana na ufisadi ambayo inajulikana kama EACC, tume ya kupambana na ufisadi. Tume hii badala wafanye kazi ambayo katiba wamewapa ili wafanye kazi yao kulingana na katiba na kanuni ya sheria, tume ya EACC wanafanya siasa, kitu ambayo inajulikana kama kimombo political goodwill, yani maelewano ya kisiasa, ya kwamba kama unaniunga mkono wewe nitakuondolea kesi yako, lakini wale wengine ambao wanapinga serikali watazidi kuandamwa na sheria ya EACC. Andamana pamoja nami hadi tamati. Tazama hii kanda.
Are set to be charged over 140 million shillings irregular procurement fraud between 2015 and 2016. The eight are accused of irregularly awarding tenders and other procurement irregularities totaling to that sum of 140 million shillings.
Na Mwangi wa Iria. Mwangi wa Iria alijipata mahali pabaya siku ya Jumapili jijini Kakamega, ya kwamba EACC walituma maskari ya kwamba bwana huyu aliyekuwa governor akitua katika kwenye ile kiwanja ya ndege ama alikuja na helicopter kutoka jijini Nairobi kwa sababu kuhudhuria ile ibada ya pamoja na aliyekuwa governor wa Kakamega Bwana Wycliffe Ambetsa Oparanya na baadhi ya viongozi wa Azimio Coalition. Ndugu yangu, EACC walituma maskari zao mapema ya kwamba huyu governor akikanyaga chini anawekwa pingo ili aandamana pamoja na hawa maskari ya EACC hadi kwenye korokoroni. Ndugu yangu, imefika wakati tukataa sisi kama Wakenya kwamba EACC hawafanyi kazi lao, wanafanya kazi ya serikali iliyoko mamlaka. Aidha serikali ya Uhuru Kenyatta, aidha serikali ya UDA. Kuna baadhi ya viongozi wako na mamlaka katika kwenye serikali hii iliyoko sasa hivi, na wengineo katika serikali iliyopita ya Uhuru Kenyatta walikuwa na ufisadi mbalimbali. Wengine walikuwa na kesi katika kwenye mahakama zetu hapa Kenya. Lakini baada ya kuunga serikali iliyoko sasa hivi mamlaka na mkono, na kwa bahati nzuri serikali hii ilipata kushinda, wakatua hatamu ya uongozi. Wote pamoja wafisadi walioshwa wakakuwa meupe kama theluji. Ni nani anastahili kulaumiwa katika mambo ya ufisadi hapa Kenya? Ni Rais wa Jamhuri wa Kenya, kwa sababu yeye ndio kuna kitu ambacho inajulikana political goodwill. Mwangi wa Iria ni mambo ya kisiasa. Hata kama kuna kesi, lakini ni mambo ya kisiasa. Ya kwamba kwa nini mimi kama mchanganuzi ninaona ni mambo ya kisiasa? Ya kwamba kwa wale magavana kutoka Central Kenya wote waliosimama, Ferdinand Waititu anaunga serikali mkono. William Kabogo walikuwa katika mirengo moja, lakini ameenda chini ya maji kwa sababu aongee mambo ya kisiasa. Ukiangalia aliyekuwa governor wa Embu Martin Wambora hako hapo chini anaunga serikali mkono. Aliyekuwa governor wa Nakuru David Lee Kinyanjui pia ameenda chini ya maji. Ukiangalia governor ya Laikipia Bwana Nderitu, wao wako hapo kujaribu kusukuma hii serikali isonge mbele, na wako chini ya maji wasukumu sana. Peter Munya wametulia, lakini governor huyu ndiye amebaki wakijaribu kupambana na serikali kwa sababu ako kwenye mirengo ya Azimio, anatafuta kiti mwaka 2027. Active politics. Active politics. Bado ako katika siasa ambayo inazidi kufanyika hapa Kenya. Peter Munya alitulia, ndio maana andamwi na mambo ya kesi mbalimbali. Kiraitu Murungi alipata kazi katika kwenye serikali hii, na wote kila mtu akona makosa yake. Ndio unaona kwamba huyu ndio mtu anaandamwa kwa sababu bado ako kisiasa. Siasa zake bado anajaribu kupika siasa ila kuwe kwa siasa. Francis Kimemia Ni watu wa serikali sasa hivi. So unajaribu kupiga hesabu ya kwamba ni kriteria gani ama ni sheria yupi EACC anajaribu kuandama naye huyu Governor Mwangi wa Iria. Nataka nikusabie viongozi watano wenye walikuwa na kesi ya ufisadi, lakini leo hii wako na ofisi kubwa kubwa ndani ya uongozi wa William Ruto, serikali ya Kenya Kwanza, kazi ni kazi. Ndio maana ilipewa jina kazi ni kazi, hadi kuiba ni kazi, wafisadi ni kazi. Number 1, waziri wa jinsia Mheshimiwa Aisha Juma alikuwa mbunge wa Malindi, alikuwa na kesi ya 9.8 milioni ya CDF na alikuwa na kesi ya mauaji. Alioshwa akakuwa meupe kama theluji. Number 2, Mithika Linturi, huyo pia alikuwa na kesi ya ubakaji. Baada ya William Ruto kutangazwa kama rais, akaoshwa akakuwa meupe. Kesi zote iliondolewa na Noordin Haji. Number 3, our deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa na kesi ya 200 million ambayo ilikuwa inaandamwa na serikali ya Uhuru Kenyatta. Yeye mwenyewe aliakiri ya kwamba Uhuru alimpangia kumfunga miaka 58 kwa jela, kulingana na yeye kama deputy president. Number 4, Felix Koskei, the head of public service, alikuwa na kesi katika serikali ya Uhuru Kenyatta, ilimbidi aondolewe kwa ofisi kwa sababu ufisadi. Yeye ndio the head of public service, Felix Koskei. Number 5, David Chirchir alikuwa na kesi kwa upande wa Kenya Power kwa sababu mambo ilimzidi Uhuru Kenyatta akamweka pembeni wakati alikuwa MD wa Kenya Power. Huyo ni namba 5. So wewe kama Mkenya ambao unaamini ya kwamba serikali iliyoko wanajaribu kupigana ufisadi, hakuna jinsi ufisadi itakao malizika ama kumaliza ama kukomesha ufisadi kama tunajaribu kubagua ya kwamba ukiniunga mkono nitakuosha ukuwe meupe. Naomba utege tena masikio. Aliyekuwa governor wa Migori Bwana Zachary Okoth Obado ni coordinator wa UDA Nyanza Region, coordinator wa chama cha utawala wa UDA, yeye ndio coordinator Nyanza Region. Alikuwa na kesi ya mauaji Sharon, alikuwa na kesi ya ufisadi ya almost karibu 1 point something billion ya wana Migori County. Kuna governor alikuwa wa kwanza hapa Nairobi, Evans Odhiambo Kidero, pia ako na kesi ya Mumias na kesi ya hapa Nairobi, pia kesi mbalimbali. Kumbuka alikuwa PS ya viwanda, mambo ya biashara, Evans Odhiambo Kidero. So isije wengine wakaona ya kwamba kwa nini wakati tunafanya analysis tunataka kuonelea kabila fulani. Wote wako, kila kabila wako ndani. Aliyekuwa pia waziri wa mchezo Bwana Rashid Echesa pia alikuwa na kesi ya ufisadi, akaondolewa na serikali ya Uhuru Kenyatta, lakini akaoshwa na serikali ya Ruto kwa sababu alikuwa anaunga William Ruto mkono. Yeye ni chairman sijui ya nini hapa kwa maji, chairman ya chairman. Sasa unaangalia kila kona, kila sekta, ufisadi imejaa ndani ya serikali, walio ndani na walio nje. So kama ni bora William Ruto anataka kupigana ufisadi jinsi anasema kila ukuchao, angeanza na walio nayo katika ndani ya serikali, wale washirika wake wakubwa. Ninapenda mtu mmoja sana nikimalizia ya kwamba huyu ndio mtu ambaye ni ako genuine. Aliyekuwa waziri wa kifedha Henry Rotich alikuwa na migogoro sana ndani ya serikali ya Uhuru Kenyatta. Akina Kamau Thugge walimuruka ya kwamba yeye ndiye alikuwa mfisadi kwa sababu alikuwa anaunga mtu mkono, ikamletea shida mingi ndani ya maisha yake na familia yake. Juzi alipewa kazi na serikali ya William Ruto kama mshauri ya kifedha ya rais ndani ya State House. Alikataa kazi kama hii, akasema asitaki kazi chini ya watawala wako kama Rais William Ruto, kwa sababu hataki kesi ambayo inakuja kumwandama baada ya kutoka katika kwenye mamlaka.
Ndugu yangu, maoni yako ni gani? Comment kwenye comment section, like video na Mungu akubariki. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Asanteni sana.